Mkurugenzi wa michezo wa zamani wa Real Madrid, Peja Mijatovic amekiri timu hiyo itapata tabu sana bila uwepo wa Karim Benzema kufuatia kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Atletico Madrid. Bosi huyo anadhani kwamba Madrid itaendelea kuteseka zaidi kwani Benzema alikuwa na mchango mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji. Hakuna mchezaji mwingine anayekaribia uwezo wa Benzema. Unaposhindwa kuwa na takwimu kama zake, hapo utakuwa na tatizo. Kwenye mechi muhimu kama Madrid Derby tumeona tulivyopata tabu. Ndiyo, hiki ni kipindi cha mpito. Kwenye dirisha la usajili huwezi kushindwa kusajili wachezaji wakubwa, lakini nadhani Madrid inaweza kufanya jambo. Tuvumiliane tu msimu huu, sioni tukifanya mambo makubwa kama ilivyokuwa miaka mingine iliyopita, alisema Mijatovic. Ilikuwa siku mbaya kwa Jude Bellingham baada ya kuanza vizuri msimu tangu alipojiunga akitokea Borussia Dortmund kwenye dirisha la usajili la kiangazi. Licha ya kupambana kwenye mechi ya Madrid Derby kwa mara ya kwanza, haikuzuia Atletico kuzoa pointi tatu muhimu kwenye uwanja wa Wanda Metropolitano. Alvaro Morata alifunga mabao mawili yote kwa kichwa pamoja na Antoine Griezmann akifunga kwa kichwa pia, huku Madrid ikiambulia bao moja lililowekwa kimiani na Toni Kroos kwa shuti la mbali. Madrid iliamua kumsajili Joselu kwa mkopo kama mrithi wa Benzema, lakini Carlo Ancelotti alimwacha benchi akijaribu kuwachanganya wapinzani wao bila kutumia mshambuliaji. Lakini cha ajabu Madrid ndio ilipotezwa vibaya kwenye mechi hiyo. Madrid ilipokea kichapo cha kwanza La Liga na kuipa nafasi Barcelona kukaa kileleni kwenye msimamo kufuatia ushindi wao wa mabao 3-2 ilipocheza dhidi ya Celta Vigo.